Job, amkie kazi, akashutiwa jana innocently, watu wa saba wameuliwa. Mi naomba kama youth, serikali tusaidie, na vijana wenye wako kwa hospitali wasaidiwe, na wazazi wao vijana wasaidiwe. Hiyo ndo tunaomba, na tumekataa kuuliwa. Huku ni Mountain View Ward na tunataka serikali ichukue hatua. We have refused for innocent blood.
Kwa kwangu kwa nyumba nilipigiwa na chairman simu. Pigiwa na chairman simu akaniambia endo angalie nini nafanyika Gichagi. Mimi kutoka hivi nikikunywa mafuta tosha nikapatana mwili ya kwanza Thiong'o Road. Ai, nikakuja tena kidogo kidogo tena nikapatana mwili ingine. Teremka hapa St. Joseph na nikapatana marafiki wangu tukasimama, nikaongea nao, ndio tukaongea tukaita maaskari wakachukua mwili lakini hawakutusaidia kitu yote. Hawakurudi baadaye kuandikisha kitu yote.
Sasa naona mmeandamana, mnataka nini?
Maandamano ni serikali nini, serikali ifanye haki na ukweli. Na tutaki gari private Gichagi. Gari private tutapiga mawe ama tu, hata pia sisi watuue.
Anza kwa majina yako, niambie ni nini iliendelea?
Kwa majina naitwa Lamek.
Hadi watuua. Ua.
Kwa majina naitwa Lamek, mkazi wa N. Jana hiyo usini ikianza, ilianza na sisi. Sisi ndio tukekuwa wasee wa kwanza ku dead. Kitu ya kwanza ilitokea, sisi tulikuwa hapo hivyo, tuko kwa kazi yetu hapo N, tukiwa tumetulia na mamoleo wengine walikuwa wanapoda hapo kwa stage. Tukasikia hiyo gari ikakuja ina Probox KPL 501L.
Kwa KBC, KBC.
Haya sasa KBC 501L ikakuja, sisi tunachuanga inakonga na makarau wakapete. Wakakuja wakafika hapo hivyo kwa soko wakarusa risasi. Sisi kuna nduthi ilikuwa inapita, tukatani ni wezi wanachezi. Haya, wakakuja wakafika kwetu penye tulikuwa tumetulia, wakasonga mbele kidogo. Around 200 meters wakasimamisha gari. Karau mmoja akatoka ndani mwenye tunafahamu anaitwa Mr. Pen. Akatoka na AK47 akatumulika, akaanza kutunyanyasa marisasi. Ilibidi tumeepa. Tulikuwa wasee wanne na wengine wa nduthi tukaepa stage. Kuepa stage, kukaa kidogo hivi karibu 5 minutes hiyo Probox ikaenda wakati tumeepa. Kukaa kidogo tukasikia mlio wa risasi. Around kona iko hapo hivyo around 100 meters tena. Kidogo kama 2 minutes tena sikifita, majamaa wengine wakakuja wa nduthi wakituambia, "Hey brother, kuja mtu okolee."
Halo.
Tukiwauliza ni nini?
Halo.
Eti kuna gari imetoka hapa hii ya makarau Probox imekuja imepiga wasee wengine hapa chini marisasi wawili.
Hajaniambia.
Kuja tuende mtusaidie. Sisi tukang'oa, tukwambia tuwezi enda, juu anaweza kuwa ni wezi.
Hajaniambia, ameniambia tu ananipigia.
Wakatuambia hapana, hawakuwa wezi. Sisi ni tulikuwa na wao, tulikuwa tunatoka Masisi usiku. Tukaenda mpaka huko wenyewe tukapata wasee wawili, mmoja wa nduthi, nduthi iko na double stand imesimama. Alafu mzee mmoja alikuwa dele, yeye amepigwa amegenya hapo hapo. Kuna mzee mwingine bado alikuwa amepigwa risasi ya mgongo.
Amekufa hapo.
Wakati alikuwa amepigwa ile risasi ya mgongo, yeye hakuwa amededi. Haya, kuna msichana mwingine alikuwa hapo hivyo. Tukimuuliza nini alikuwa analia, tukamsaidia huyu mwingine akapelekwa OC. So.